Nayo katika Amka na BBC hii leo, China imepiga marufuku BBC kutangaza nchini humo kwa kile nchi hiyo inadai ni uandishi habari usio wa haki na kweli.
Tofauti na kule nyuma ambayo ilikuwa inaendeshwa na serikali, sasa hivi inatakiwa lifufuliwe kwa ubia, kwa kufanya ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo tulipeleka andiko ambalo lilikuwa linaonyesha maeneo ya uwekezaji ya ili shirika tutakalolifufua.
Taasisi kadhaa ikiwemo za kifedha zimeonyesha nia ya kuingia ubia na serikali ili kufufua shirika la uvuvi Tanzania.
Fissure dans un plafond goudronné, encaisser le choc thermique, échange d'amabilité pour qu'on
Tamasha la mziki la Sauti za Busara limeanza leo visiwani Zanzibar likijumuisha watumbuizaji kutoka Tanzania na mataifa mengine ya Afrika. Na kesho tarehe 13 Februari ikiwa ni siku ya redio duniani, katika gumzo tunadadisi uwepo wa redio za kijamii na kwa namna gani zimechangia mabadiliko katika jamii husika. Ila kwanza nampisha Fatma Abdalla kupashe muktasari wa habari za dunia.
Shukran Caro Robi. Wanachama cha Democrats nchini Marekani wamehimiza maseneta kumtia hatiani Donald Trump kwa kuchochea ghasia, wakionya kwamba bila ya kufanya uamuzi huo mashambulizi yaliyotokea mwezi uliopita yanaweza kujirudia. Hata hivyo, waliokuwa wakisimamia mchakato huo wa kumshtaki Donald Trump wamesema kwamba rais huyo wa zamani alihamasisha kwa makusudi shambulio la jengo la Capitol. Akiwa akipatikana na hatia, basi kiongozi huyo wa zamani anaweza kuzuiwa kugombea tena urais nchini humo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa sasa ameagiza dozi za chanjo za kutosha kwa kila Marekani ili kila mmoja aweze kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akitoa hotuba yake katika taasisi za afya huko Washington, Bwana Biden amemkosoa Donald Trump akisema kuwa kiongozi huyo wa zamani alikubali mpango wa chanjo kwa njia mbaya zaidi kuliko hata ilivyotarajiwa. Maafisa wa afya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanajiandaa kuanza kampeni ya chanjo ya Ebola kufuatia kifo cha watu wawili katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Hata hivyo, mwanamke mwenye umri wa miaka 60 alifariki dunia kutokana na ugonjwa huo wa Ebola siku tatu tu baada ya mwanamke mwenye umri wa miaka 42 kufariki kutokana na maambukizi ya virusi vya Ebola akiwa hospitalini. Taarifa kamili na Ann Ngugi.
Eugene Sanzu Sialita, waziri wa afya wa jimbo la mashariki mwa Kongo, ameiambia BBC kwamba wataanza kutoa chanjo kwa watu huko Masoya karibu na jimbo la Butembo. Hata hivyo, kiongozi huyo hajaweka wazi siku ambayo zoezi hilo litaanza rasmi, lakini wizara ya afya nchini humo pia imesema kuwa zaidi ya watu 160 wamehesabiwa kuwa hatarini kuambukizwa ugonjwa huo jijini Butembo na maeneo mengine ya Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC. Virusi hivyo viligunduliwa kwa mara ya kwanza nchini DR Congo mnamo mwaka 1976 na kwa ujumla nchi hiyo imepata milipuko 11 katika miongo minne iliyopita.
Na hatimaye ni kwamba rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameongelea azma yake ya kupambana na janga la korona na kukabiliana na changamoto za kiuchumi nchini humo. Akihutubia taifa hilo, Bwana Ramaphosa ameongeza kuwa zaidi ya watu 47,000 wamefariki dunia kutokana na virusi vya korona, huku nafasi za ajira karibu milioni 2 zimepotea nchini humo chini ya mwaka mmoja. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Fatma Abdalla. Amka na BBC nasikika kupitia FM nchini Uganda, tegea sikio kupitia Voice of Toro. Nchini Tanzania ni Radio 1 na nchini Kenya tegea sikio kupitia Pamoja FM. Aidha, matangazo ya Amka na BBC yako mubashara katika mtandao wetu bbcswahili.com na katika ukurasa wa Facebook BBC Swahili. Asubuhi uko nami Caro Robi. Tunaanzia nchini China ambako China imeipiga marufuku BBC kutangaza nchini humo kwa kile nchi hiyo inadai ni uandishi habari unaopendelea na usio wa kweli. China hivi karibuni imeshtumu BBC kwa jinsi inavyoripoti janga la korona na jinsi mamlaka nchini China zinavyoshughulikia jamii ya walio wachache Waislamu wa Uighur jimboni Xinjiang. Hatua hiyo ya China kuifungia BBC imelaaniwa na serikali ya Uingereza na ya Marekani. Shedrack Mwansasu anaeleza zaidi.
Hili linajiri baada ya mamlaka ya usimamizi wa sheria kwa vyombo vya habari vya Uingereza Ofcom kubatilisha leseni ya Uchina kurusha matangazo yao nchini Uingereza. Mapema mwezi huu Ofcom iligundua kuwa leseni ya shirika la utangazaji la China CGTN lilishikiliwa kimakosa na kampuni ya Star China Media Limited.
Lakini shirika hilo pia lilipatikana na kosa la kukiuka kanuni za utangazaji za Uingereza mwaka jana kwa kutangaza habari zenye madai ya uongo ya raia wa Uingereza Peter Humphrey. Katika uamuzi wake, shirika la habari la China CGTN linaloendeshwa na serikali ya Uchina limesema kuwa habari zilizoripotiwa na shirika la utangazaji la Uingereza kuhusiana na China kukiuka miongozo ya habari na sharti kwamba habari ziwe za ukweli na uhakika na sio kudhuru maslahi ya taifa la China. Hata hivyo, shirika la habari la utangazaji la Uingereza BBC limesema kuwa limesikitishwa na viongozi wa China kuchukua uamuzi huo. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Dominic Raab amesema hatua hiyo ni ya kupunguzwa kwa uhuru wa vyombo vya habari usiokubalika na uhusiano kati ya China na Uingereza umekuwa ukizorota katika hali mbaya katika miezi ya hivi karibuni juu ya Hong Kong. Wakati huo huo, wizara ya mambo ya nje ya Marekani imelaani vikali uamuzi huo na kuuita kuwa ni sehemu ya kampeni pana ya kukandamizwa kwa vyombo vya habari nchini China.
Ni ripoti yake Shedrack Mwansasu. Taasisi kadhaa ikiwemo za kifedha zimeonyesha nia ya kuingia ubia na serikali ili kufufua shirika la uvuvi Tanzania. Shirika hilo lilikufa miongo kadhaa iliyopita kutokana na sababu za uendeshaji na kuathiri maisha ya maelfu ya wavuvi nchini humo. Mwandishi wetu Abubakar Famau na maelezo zaidi.
Akizungumza mara tu baada ya kikao kazi kilichoandaliwa na sekta ya uvuvi na kushirikisha taasisi za kifedha, mashirika pamoja na vituo vya uwekezaji, Katibu Mkuu wa Wizara ya Uvuvi na Mifugo, Dr. Rashid Tamatama, amesema tofauti na ilivyokuwa awali, hivi sasa shirika hilo litaendeshwa kwa kushirikiana na wadau wengine.
Serikali sasa iko kwenye mchakato wa kulifufua shirika hili la uvuvi Tanzania, na linafufuliwa tofauti na kule nyuma ambayo ilikuwa linaendeshwa na serikali. Sasa hivi linatakiwa lifufuliwe kwa ubia, kwa kufanya ubia na sekta binafsi. Kwa hiyo tulipeleka andiko au wasilisho ambalo lilikuwa linaonyesha maeneo ya uwekezaji ya ili shirika tutakalolifufua, maeneo yale ambayo tunafanya kazi na maeneo ambayo tungependa wabia au wawekezaji washirikiane na serikali katika kuliendesha ili shirika.
Kufufuliwa kwa shirika hilo kuna lengo la kuongeza ufanisi katika sekta ya uvuvi pamoja na kuongeza shughuli za uvuvi mara tatu na ilivyo sasa. Dr. Tamatama tena.
Kwa hiyo nani ya kwanza kabisa ni kwamba kuna meli ya kwanza itafika mwezi Disemba au Novemba mwaka huu, na yenyewe inafanya uvuvi kwenye bahari kuu. Lakini vile vile katika miaka mitano ijayo, minne ijayo, serikali itanunua meli zingine 8 kupitia programu ya IFAD, ufadhili wa IFAD. 4 zitapelekwa Zanzibar na 4 zitakuwa za Tafico. Kwa hiyo tukianza kuvua, lile ndio eneo pekee ambalo tangu tupate uhuru hatujawekeza. Kwa hiyo tunategemea kwamba tukianza uvuvi katika bahari kuu, samaki wataongezeka labda mara tatu ya tunavyozalisha sasa hivi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo, Jafet Justin, amesema kufufuliwa kwa shirika hilo kutafungua fursa mbalimbali za kiuchumi hasa katika eneo la kibiashara.
Tunaamini hii itakwenda kufungua pato la taifa, lakini pia itakwenda kuongeza faida kubwa sana kwa wale wananchi moja moja. Mnafahamu mpaka sasa hivi kuna wananchi zaidi ya 200,000 wanaojihusisha na uvuvi.
Lakini je, ni upi msimamo wa chama cha wavuvi nchini Tanzania?
Naitwa Sijaona James Kaloli, ni msemaji wa chama cha wavuvi Tanzania. Kimsingi hatuoni kama kuna faida yoyote. Sasa serikali imeshindwa kutoa elimu ya kutosha kuweza kuwasaidia kuwa na uvuvi endelevu, lakini kuangalia namna ambayo wanaweza kupata vitendea kazi vya kisasa ili waweze kushiriki shughuli za uvuvi.
Takwimu zinaonyesha zaidi ya watu milioni 4 wanategemea shughuli za uvuvi ikiwemo biashara ya samaki, uchakataji wa mazao ya uvuvi, utengezaji wa zana na vyombo vya uvuvi.
Leo Ijumaa ni siku 100 tangu mapigano kuzuka katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Licha kuwa serikali kuu wiki tatu baada ya mapigano hayo kuzuka ilitangaza ushindi kudhibiti jimbo hilo na kuang'oa madarakani viongozi wa Tigray, athari za mzozo huo bado zina makali mpaka leo. Mwandishi wa BBC Kalkidan Yibeltal anaangazia athari za mzozo huo unaoendelea katika ripoti inayosomwa na Fatma Abdalla.
Shughuli na maisha katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, zinaonekana kuendelea kama kawaida ikilinganishwa na jimbo la Tigray lililokumbwa na machafuko ya kisiasa. Japo kuna usalama katika mji mkuu wa Addis Ababa, wenyeji wa jiji hili hawaishiwi kuwa na wasiwasi ya usalama wa ndugu, jamaa na marafiki zao waliopo katika jimbo la Tigray. Machafuko ya kisiasa yamepelekea idadi ya watu wengi katika jimbo la Tigray kuishi na wasiwasi pamoja na uoga kila kunapokucha. Katika hoteli moja hapa mjini Addis Ababa na kutana na kijana mmoja ambaye amejitambulisha kama Mihari kwa kuhofia usalama wake. Ilikuwa nikutane naye mbele ya afisa wa polisi, lakini akawa na hofu, kwani kuna siku za nyuma aliwahi kuzuiliwa kwa masaa kadhaa kutokana na kuwa yeye ni mzawa wa Tigray. Mehari alikuwa anaishi katika mji wa Adigrat kaskazini mwa mji wa Tigray wakati vita vilipozuka, na siku mbaya zaidi kwake ni pale alipotenganishwa na familia yake na kukimbilia kijijini, huku akizidi kupata hofu ni lini milio ya risasi na vita vitakapokwisha katika jimbo hilo.
Naam, tukitoka huko Tigray moja kwa moja sasa tunafululiza hadi Dar es Salaam kwa Shedrack Mwansaso tupashe habari za michezo.
Shukran sana Caro Robi. Tuanzie barani Afrika ambapo hii leo vita vya michezo ya hatua ya makundi kunako klabu bingwa Afrika, ambapo leo hii michezo miwili inatazamiwa kuchezwa kwenye mataifa mawili tofauti, ambapo AS Vita ya DRC wao ni wenyeji klabu ya Simba kutoka Tanzania, Zamalek wao wanakaribisha MC Alger kutoka Algeria. Lakini kesho michuano itaendelea tena ambapo AC Tunis walikuwa wakicheza na Teungueth ya kule Senegal, lakini wakongomani wengine TP Mazembe walikuwa wakiwakaribisha klabu ya CR Belouizdad. Na kuelekea kule nchini Katari kwa michuano kuwania kombe la fainali la kombe la dunia la vilabu chini ya FIFA. Huko Katari, klabu ya Ujerumani FC Bayern Munich hatimaye imefanikiwa kutoa kombe hilo baada ya kupata ushindi wa bao 1-0. Mchezaji Benjamin Pavard ndiye aliyefungia bao Bayern likiwa ni bao pekee kwa mchezo huu wa fainali dhidi ya klabu ya Tiger kutoka kule nchini Mexico na kuweza kutoa kikombe cha sita kwa muda wa miezi 9. Na huu ni mwaka wa 8 mfululizo kwa klabu za Ulaya kuweza kushinda kombe la dunia la vilabu kwa FIFA, ikiwemo klabu ya Liverpool msimu uliopita na Afrika Al Ahly kutoka nchini Misri wao wamefanikiwa kutoa nafasi ya tatu baada ya kuwafunga klabu ya Palmeiras ya kule nchini Brazil. Lakini kunako michuano ya FA Cup usiku wa jana, Wolverhampton wakachapwa 2-0 dhidi ya Southampton, huku Barnsley wakitota dhidi ya Chelsea kwa kichapo cha bao 1-0 kwa bao la Tammy Abraham. Kwa matokeo sasa, hatua ya robo finali, Everton wanakutana na Manchester City, huku FC Bournemouth wakicheza na Southampton na Leicester City dhidi ya Manchester United, huku Chelsea wakichuana dhidi ya Sheffield United. Shukrani sana Carl Lobi, mimi nahitimisha dondoo za kimichezo.